Wake basi bahati mbaya bodaboda iko kwepi, kila mtu anaipanda na bodaboda ndo ya haraka, inatufanya sisi tufike haraka kwenye mipango yetu, si unajua maokoto. Kwa hiyo hilo jambo si la kuzungumzia vibaya, tunachoomba ni dua basi. Ukiona hujaanguka na bodaboda siku zako hazijafika, sio? Unanielewa? Ndio maana nikarudia tena, juzi tunamwaga Gardner tuko naye, leo tunamwaga yeye. Kwa hiyo usishangae hata hapa leo tena tunavyoondoka kikatokea kingine. Kwa hiyo ni kuomba dua, tukumshukuru Mwenyezi Mungu basi. Na jambo la misiba wote tushirikiane, alina nani wala nani, sijui unanielewa? Jambo la misiba halina nani wala nani yoyote ana, hata kama mtu ana jina muuza mkaa, njoo ushiriki kuzika, awe jirani yako au unamfahamu au rafiki yako kukwambia tu tukazike, basi tunaungama wote tunazika.
Kakangu Dotto, ni kitu gani unataka kusema kwa watu au wasanii ambao wanachagua misiba?
Tabia hiyo ni mbaya na waache ujinga huo kwenye ulimwengu. Hizo si sifa, ni ujinga na utovu wa nidhamu. Unachagua msiba wewe, na maana naye ukifa watu wakuchagua wakuja. Kwa hiyo vitu hivi havina mwenyewe. Wawe na nidhamu, wawe na akili. Huu ni ushamba. Sawa? Watu wengi hapa wamekuja tuwafahamu, lakini labda mtu kaja kwa kuambiwa rafiki yangu fulani alikuwa mwandishi wa habari kafariki, twende bwana. Ndio watu tulivyokusanyika hapa wengi. Nadhani wengi waliokuja hapa marehemu hawamjui. Sema ile nidhamu ya watu, bwana fulani unamjua, kamuonyesha kwenye simu, nilimuona kwenye kipindi fulani hivyo. Kwa hiyo sasa asipokuja yeye hatusaidii chochote, kinachotakiwa ni upendo na amani na tabia mbaya kwanza.
Kwa upande wako utamkumbuka Noeli kwa kitu gani ambacho labda ushawahi kufanya naye au ulitarajia kufanya naye?
Vitu vingi tamkumbuka alivyonipeleka mjini kunitangazia biashara yangu. Hii hapa mdogo wangu Noeli, huyu hapa. Huyu hapa mdogo wangu Noeli. Ndio siku ya kwanza kujuana naye marehemu. Brother, nimekukubali sana. Sawa bwana, huyu hapa mdogo wangu, huyu hapa.
Na simu leo.
Mama sio gari, lakini kuna magari nipo kuna page ya duka magari, anauzaga magari.
Angalieni vizuri waandishi wa habari.
Sasa nimepata kama Mercedes Benz.
Angalia vizuri wote muone.
Ya mwaka gani?
Angalieni vizuri.
Tuone, msinionyeshe.
Mwaka gani?
Sikilizeni vizuri waandishi wa habari.
22. Kuna hii hapo moja. Anatangaza hii.
Oh, yeah. Au ndio yule anasemaga tajiri tajiri tajiri.
Ndio mwenyewe hatari huyo. Kwa hiyo gari kiwa unajua kuendesha? Mwaka ulisikia wala siku moja unaendesha gari.
Si utanifundisha?
Ah, sijali.
Kwa huyo unayemwangalia huyo mwanamke hapo.
Wewe ni mtu wako wa karibu.
Angalieni mpaka ni mtu wangu wa karibu.
Na tunafahamu kwamba Noeli ameacha watoto wawili. Kwa kuwa ni mtu wako wa karibu, tutegemee nini kwenye familia yake na watoto ambao wameacha kutoka kwa yeye Noeli, kwako Dotto Magari kama rafiki wa karibu?
Tutakuwa naye pamoja, tutashirikiana kama tulivyoshirikiana kwenye msiba wake, tutashirikiana na watoto wake kwa lolote litatokea. Kwa sababu bado ni mwenzetu na bado amefia akiwa kazini na bado yupo kwenye changamoto za kimaisha, alikuwa anatafuta. Sawa. Siku zote mtu anapopata tukio la ajali au kifo ghafla alikuwa kwenye matafutaji. Kwa hiyo alikuwa katoka kazini yuko kwenye anarudi nyumbani kwake. Kwa hiyo basi tutakuwa naye pamoja, tutasaidia familia yake kwa lolote litajitokeza. Yaani tutakuwa nao pamoja kama tulivyokuwa naye baba yao. Kwa hiyo watoto wataishi vizuri tu. Hilo ni jambo lipo. Watoto wataishi vizuri kama baba yao alivyokuwa anaishi vizuri. Sema bahati mbaya ajali jalali anampenda kamchukua, ina lillahi ina rajuni.
Neno lako la mwisho kabisa kwa wanahabari ambao wanakusikiliza na watu mbalimbali wanakusikiliza kwenye vyombo mbalimbali, labda walisiolijua kutoka kwa Dotto Magari.
Amna, jambo hili halina mmoja, ni yote. Nawapenda sana waandishi wa habari kwa ushirikiano wanaotoa, na waandishi wa habari ndio wanafanya sisi tunatambulika kwenye jamii, na sisi ndio dunia inatuangalia kupitia waandishi wa habari. Kwa hiyo niwapongeze sana waandishi wa habari, wapewe maua yao.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.